Ya soka Harambee Stars imeondoka nchini hii leo kuelekea nchini Mauritius. Timu hiyo inayoongozwa na mkufunzi Engin Firat imekuwa kambini kujiandaa kuchuana na mataifa mawili katika michuano ya kirafiki. Mwanaspoti wetu Felix Solana anatueleza mengi.
Timu ya taifa ya soka ya wanaume Harambee Stars imeondoka nchini leo kuelekea nchini Mauritius. Stars imekuwa kambini katika maandalizi ya kushiriki mechi za kirafiki dhidi ya mataifa ya Pakistan na Mauritius. Mkufunzi mkuu wa Harambee Stars Engin Firat anasema atawapa kipaumbele wachezaji chipukizi na atawatumia kwenye michuano hiyo kama mojawapo ya maandalizi ya kushiriki mechi za kimataifa.
Expect is to give new players new chance, to have more time with the boys to try new things, so that we prepare what I said from beginning, we're trying to prepare for the official matches, and therefore is this tournament important for us. So now with the match now, it would be three matches would be better for us to try more and also new players more. So now we will focus on the rest of the two games.
Aidha, Firat anasema kuwa atakosa huduma ya baadhi ya wachezaji muhimu, ila watajitahidi kama timu kuandikisha matokeo mazuri.
Comparing to the last Iran match, 5 players from the starting 11 miss, plus Kenneth Muguna, plus Alfred Scriven. So therefore we have a lot of players who will be not with us. This is of course a deep impact on the team, but on the other side, like I always said, I'm trying always to see everything positive, and this means that we will go on and try new players, and they have to take their chances.
Harambee Stars itachuana na taifa la Pakistan Jumatano hii kabla ya kukwaruzana na wenyeji Mauritius tarehe 18 mwezi huu. Kwingineko, aliyekuwa mwanabondia maarufu nchini Conjestina Achieng amerejea katika ulingo wa mchezo wa dondi. Conjestina almaarufu Konje amekuwa akiugua kwa muda, ila sasa hali yake ya kiafya imeimarika.
Aswa nimesema ugonjwa ni kitu hiko ambapo mtu yote anaweza kuwa mgonjwa. So isikuwe ni shida kubwa sana ati Konje ni mgonjwa mpaka kila mtu anaona Konje alikuwa mgonjwa, Konje ameacha boxing. Ugonjwa ni kitu hiko na saa hizi nimepona na niko sawa na nimerudi ulingoni. Ilikuwa ni support, ile support nilikuwa napata. Na ambapo ndio naomba saa hizi bado iendelee tu kukua.
Mwanabondia huyo wa zamani alishiriki katika pigano la kirafiki dhidi ya mshindi wa mkanda wa WCB uzani wa bantamweight Fatuma Zarika. Pigano hilo liliishia sare baada ya mabondia hao wawili kutoshana nguvu.
Kenya kitu yenye ambapo inafaa kufanya kusema kweli, at least iweze kusupport boxing ndio at least pia wasichana waweze kujitokezea. Ndio wakati ambapo saa zingine wanaona ya kwamba kila mtu anashinda akicomplain hakuna boxing, hakuna game, hakuna pesa, unaona. After usha train ushamaliza, bado unaenda kupiga job kule, unaenda kuhustle ndio at least uweze kupata kitu ya kula. Lakini tungekuwa na watu wa kutushikilia na kuweza kuweka fight mingi, niko sure mabondia wangekuwa wengi sana.
Aidha, pigano hilo liliandaliwa na aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko aliyesema ana mpango bora kumsaidia Conjestina.
Mizuri na yeye, na mpango mkubwa ni ile tu kukubaliana na familia, mtoto wake ako hapa, dada yake ako hapa, kukubaliana tuhakikishe kwanza harudi kule reserve, kwa sababu last time tulikuwa na same problem, alirecover vizuri, tukamwachilia akarudi reserve, then after some time, after a period akakuwa tena ugonjwa ikarudi kwake.
Felix Solana, Look Up TV.